Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaanza na maelezo ya ayat za Surat Al-Qalam baada ya kuleta utangulizi, na kama tulivyosema aya ya mwanzo katika sura hii inaanza katika ile hali ambayo sura nyingine zote 29 zenye kuanza kwa hurufu muqatta'a kama hii hapa ni nun. Nun almuradu bihadha alharf Allahu wahdahu a'lam. Tawilat na maelezo mengi kama tulivyoeleza. Kuna alosema nun bimaana alhut, samaki mkubwa, lakini aya sura hii kama tulivyosema pia imekataa kwamba nun kwamba ni hut, bali kwa kusema nini kasahibi lhut, haijataja kasahibi nun. Haya mbele imesema nini? Fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibi lhut idh nada wa huwa makdhum, na alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, ikiwa chewa, ikiwa nyangumi, ikiwa nani, alhut samakun kabir, basi samaki mkubwa. Na wakasema maana nun bimaana kidawati kile cha kutia wino, adawah, na ndio inakwenda sambamba na tansiki ipo baina ya nun na walqalam, kwa sababu ndio vitu viwili vinakwenda pamoja, kalamu na kidawati cha wino. Kwa hivyo nun walqalam yasturun ni maana imechukuliwa watu katika jitihadi na kuawil na kuleta maana, wakasema hizi. Na ya tatu wakasema nun harfu min huruf alhijaiya, huruf katika harufu, na kama ilivyotumika sehemu nyingine nun na qaf na sad moja moja, na harufu mbili mbili Yasin, Taha, na nyinginezo, na harufu tatu tatu alif lam mim, alif lam ra, harufu tatu nne alif lam mim ra, alif lam mim sad, harufu tano tano kaf ha ya ain sad, tano pia ha mim ain sin qaf. Hizi zote katika sura 29 zimetumika, na hii kama Mwenyezi Mungu anasema hii ni challenge kwa nyinyi. Ikiwa nyinyi mnataka kufanya Qurani kama hii, basi fanyeni hizi. Ndio harufu nilizozitumia. Kazitumia harufu 14 katika nusu ya harufu zote ya harufu hijaia. Na kuambia hata law ijtamaat al-jinn wal ins ala an yatu bimithli hadha al-kitab, waleta kitabu kama hichi hawawezi kabisa. Hata law kana ba'dhum li ba'dihim dhahira, waungane wasaidiane wafanye kila kitu, hawezi kuleta. Hivi ndivyo utawilat za mufassirin wengi kwamba mwisho yake wanarejeshea wal muradu binun Allahu wahdahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua nini hasa kusudio. Lakini ukitizama kwamba hizi harufu nyingi zikitumika mwanzo inafuatia kuelezea Qurani, iko alaka na Qurani. Alif Lam Mim dhalika alkitabu, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitab. Hapa Yasin wal Quran hakim, Nun na maandishi wal qalami wama yasturun. Kwa hivyo kwa nun ni masala ya kitabu na maandishi na ilmu na kila kitu kiapo. Mwenyezi Mungu katumia wal qalami wama yasturun. Kwa hivyo utizama alif lam mim nyingi, alif lam ra na nyinginezo, utaona kwamba inakuja na Qur'ani inatajwa baadaye. Iko alaka kubwa baina nini hurufu muqatta'a na kitabu Qur'an ila akhiri. Yasin, Nun, alif lam mim, alif lam ra. Mtu anaposoma ona kitu kigeni, kitu gharibu, na ndio lazima iwe hivyo. Binadamu hakuna yote anaanza kitabu chake akasema wao nun au yupo, hakuna. Kwa sababu nini? Haipendezi kwa yote, akitaka kuandika ataonekana mpumbavu, lakini ikija kwenye Qur'ani basi inakuwa kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mfano wake, mfano wa hizi sura zinaanza qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Siku zote tunasema kitu kilichosemwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupita kwa Jibrili akashushiwa mtume katika wahi, hakuna kubadilisha hata neno moja. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tunaweza kubadilisha toka watoto wadogo, na tunasema siku zote mfano tunapiga, nenda kaniletee sukari dukani. Mtoto anakwenda, mama anasema nipe sukari, hata ile kaniletee, atakwambia nipe, anabadilisha maneno. Mtoto mdogo miaka 3 anakwenda dukani, anasema na anabadilisha tayari, hasemi kwa nenda kanunue sukari, haenda kile pale, nenda kanunue sukari nusu kilo. Anaweza kusema mtoto hivyo, au atasema nipe sukari. Anabadilisha maneno kutokana na vile amri aliyopewa na kutokana na namna gani anavyonukulu maneno kutoka mdogo anajifunza. Lakini Qur'ani hakubadilishwi kila kitu. Wewe qul huwa Allahu ahad. Hebu niambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa watu kuwafundisha Qur'ani iliyoshuka, hawezi kusema nini Allahu yaqulu innahu ahad, si ndio maana yake hiyo? Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ni peke yake mmoja. La, atasema qul huwa Allahu ahad vile vile bila kubadilisha, kwa sababu ukibadilisha maneno ikawa reported speech, ikawa maneno ya kuelezea ile aliopewa, basi lazima utakuwa wakati mwingine hata maana ubadilika kidogo, lakini wache hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akasema qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake kwamba aseme maneno haya, na tunaambiwa sisi waumini kwamba tuseme hivi, na maana inapatikana, ndio miujiza ya Qur'ani ilivyo. Kwa hivyo nun wakasema katika maana ya nne katika kutia ni kwamba sema nun ni harufu ya nini? Kun fayakun. Nun tele zimejaa kun fayakun, nun na nun. Kwa hivyo wakasema maana kuwa na ikawa jambo, nun bimaana kun fayakun. Tawilat kama tulivyosema maelezo ya sura, lakini hasa ukitizama ni ajabu kwamba sura hii ukitizama mpaka mwisho utazikuta nun nyingi ziko, nun nyingi, sio kwamba nyingine hakuna, nyingi tu. Ukianza nun ma yasturun, bimajnun, mamnun, yubsirun, zote nun, maftun, muhtadin, mukadhibin, fayudhinun, mahin. Naona ziko nyingine bila mim, mim ziko, lakini banin zinaendelea, yastafnun, musbihin, sawa, awalin, musbihin, zaendelea, takhafatun. Hasa asili yake jau ile mazingira ya sura hii imejaa manuni. Kwa hivyo nuni ina asli, na nuni hii naitumia katika aya zangu na namalizia aya nyingi katika hizi. Kwa hivyo hii moja katika utamu wa hii Qur'ani kwamba hata ile nuni imefanywa ndio nini subject ya hii darsa kwamba ijae tele. Kwa hivyo utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu ameshusha kwa hikma kubwa sana, kwa hikma kubwa sana, tokea mwanzo mpaka naishia mwisho. Wama huwa illa dhikrun lilalamin, nun tuyo. Kwa hivyo ikiwa nun kun fayakun kama alivyosema, maana ukuwa na ikawa, hii tawilat, lakini tunasema mwisho almuradu bi nun wa ghair nun katika hurufu muqatta'a, almuradu bihi Allahu wahdahu alam. Na ikafuatia na kiapo walqalami wama yasturun, walqalami wama yasturun. Tumesema ikiwa imetumika qalam na tawilat kuhusu qalam, hal hiyo qalam iliyoumbwa mwanzo katika kila kitu, alipoanza kuumba kitu cha mwanzo kaumba qalam, akaambia andika. Niandike kitu gani? Andika makadiri ya watu yote ila qiyam saa. Kaandika basi, ikawa vile makadiri tokea alivyoandika mpaka siku ya Kiyama itaendelea hatua baada hatua, kun kana kain wa sayakunu ila al-abad, mpaka mwisho itakuwa iliyokuwa na vitakavyokuwa mpaka hakuna kubadilisha, hakuna kuongeza, hakuna kupunguza, kama ilivyoandika. Na Hii ni moja katika dalili ya ukamilifu Allah subhanahu. Subhanaka ya Rabb, subhanaka, subhanaka. Kila kitu kitakwenda kama alivyopanga Mwenyezi Mungu. Si kiumbe ambacho kiumbe kinakosa na kujirakibisha na kupata ilmu zaidi. Leo kwa kesho binadamu anapata maarifa zaidi na kuongeza na kuboresha kile alichokiandika jana, lakini Mwenyezi Mungu hana upungufu hata kwamba aboreshe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekamilika mkamilifu. Subhanaka ya Rabb, subhanaka, subhanaka. Kwa hivyo ikiwa kalamu hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akaeleza hakubadiliki kitu, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zilishapaishwa na kurasa zishakauka, bimaana katika yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu katika lauhi mahfudh hakibadiliki kitu. Walqalami wama yasturun, anaposema walqalami wama yasturun, kiapo cha kwamba na kalamu na yale yanayoandika, kalamu na wayaandikayo nani? Hali malaika au kile kilichoandikwa katika lauhi mahfudh au katika watu wanaandika au yote kwa pamoja. Qalam kwa sifa zote hizi na matumizi yake yote fa inna alqalam ramzu lililm, na hii Qur'ani pia ni maneno ambayo ndani yake yana hekima, kama taandikwa basi yatakuwa maneno kutoka kwa Allah kama hivi Qur'ani ilivyo. Walqalam wama yasturun, na hii alqalam ramzul ilm, ni alama ya ishara ya ilmu na thaqafa na hadhara, maendeleo na utamaduni na ustaarabu na fikr walfikr. Haya yote haya ni alama ya hii qalam. Ingekuwa alamu, kalamu ndio ilomtoa mtu kutokana na ujinga na kuwa na nini na kuwa na maarifa na kupata maendeleo. Kwa hivyo hapa ikiwa maneno hayo yanasema walqalam wama yasturun, na ikiwa ma yasturun, ikiwa nakusudiwa kalamu hiyo, kalamu zote za aina tuzitaja, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu anahimiza hapa kwamba muone umuhimu wa kalamu, muone umuhimu wa maarifa na maandishi. Bali na sisi tunaandika, tunao sisi wajumbe wetu ladaina yaktubun, wanaandika amali za watu. Wa wudhi'a alkitab, na siku ya siku kila mmoja atapewa kitabu chake aliyoandikwa yote katika amali zake. Naam, utapowekwa vitabu akaambiwa chukua kitabu chako, akapokea kulia kushoto. Haya yote ni dalili ya kuonesha kiapo hichi ni jambo ambalo muhimu amelitilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amelitilia uzito. Na kalamu, kila kiapo bimaana, fikirini umuhimu wa kitu hichi, fikirini umuhimu wa hichi kitu. Msingelifikia umma zote singelifikia walipofikia, ila kwa ajili ya ilmu walipata. Ila kalamu inayo role kubwa, imechukua part kubwa ya maana. Na hapa ukitizama, ikiwa aya inasema walqalam wama yasturun, inaleta maana katika mazingira ya kiakili na hikma na halafu pale pale ije opposite yake kwamba anakuambia wewe majnun, na wewe ndio ulioambiwa kitu cha mwanzo iqra, mwandazimu anakuambia iqra. Majnun atasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Mwenyezi Mungu allam, amewafundisha watu wakafikia stage waliofikia katika ilmu na hadhara na maendeleo na development upatikana yote. Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha asiyojua. Alladhi allama bilqalam huwa Allah. Kwa hivyo huyu mtu ambaye Mwenyezi Mungu anapoapia kwa hii qalam na mayasturuna yanaandikwa, ikafikia upeo waliofikia katika ilmu, katika hali ya juu, ustaarabu wa hali ya juu, halafu huyo alikuwa sababu kuteremsha hii ilmu yote katika Qur'ani hii akakupeni hidayah, leo mnamwita majnun. Basi Mwenyezi Mungu anamtetea tabria min Allah li habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, anaambia nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allahu akbar.
Utetezi kutoka kwake Mola mwenyewe. Ma anta, sio wewe, sio wewe Muhammad, wewe siye binicmati rabbika, kwa neema za Mola wako. Bi majnun, bi zaida hii kutilia nguvu zaidi, wanakushikilia kwamba wewe mwandazimu, la bana. Kwa hivyo alilmu muqabil junun, hal raaita majnunan? Memwona majnun yadrusu fi ljamia, anasoma chuoni, yuko chuo kikuu, mwandazimu mmoja yuko chuo kikuu tena anatokea fasi. Umesikia hiyo? Haiwezekani. Kwa hivyo ilmu na junun, wandazimu, haiwezi kwenda pamoja sambamba kabisa, ghair mumkin. Mwenye yote upungufu wa kiakili hawezi kufuzu na kufikia juu katika ilmu. Kwa hivyo hapa ma anta binicmati rabbika, binicmati rabbika alladhi anzala ilayka alquran, huwa alikushushia Qurani akakupa ilmu yote na hidaya hii na hikma tupu ndani ya Qurani hii, halafu kaitwa wewe majnun. Ma anta, sio wewe, watafute mwingine wa kumwambia. Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake, ma anta binicmati rabbika, neema zote alikuneemesha. Halafu neema sio neematullah, basi hapa imetoa rabbika, atarbia, rabb, rububia wa Mwenyezi Mungu, kwamba ulezi wake na kumpa kila anachokihitajia katika kila stage ya maisha yake. Rabb aliyekuumba akakupatia kila kitu, akakupa hidaya, huwa Rabb, akakupa neema zote alizokupa, basi yule rabbika Muhammad, Mola wako mlezi, ma anta, aliyekupa neema zote hizo, ma anta binicmati rabbika bimajnun, bal anta aqalu luqala, wewe ndio mwenye akili kuliko wote wenye akili. Wa huwa alhaq, wa huwa alhaq, aqal aluqala huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao mwita majnun, basi Mwenyezi Mungu anampa sifa kwamba nini? Kwa neema zake, sio mwandazimu. Na bali hiyo aya inayofuatia pia inatilia nguvu zaidi ya kutokuwa yeye mwandazimu, na kwamba imetajwa hapa kiapo walqalami ma yastarun, dhidi ya uandazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika majnun, wakasema huwa shair, wakasema majnun, abadan. Na ingelikuwa imeandikwa ma anta bimajnun bi ni'mati rabbika, hebu ingelitanguliza ma anta bimajnun bi ni'mati rabbika, kuna hikma kubwa na maana kubwa ya kutangulizwa ma anta bi ni'mati rabbika, halafu ma anta bimajnun. Au ingelikuja peke yake ma anta bimajnun, haina utamu zaidi. Wewe si mwandazimu basi. Kamtetea mtume wake kwa maneno, sio mwandazimu basi, la, lazima apatiwe uzito wa utetezi. Ma anta bi ni'mati rabbika, kwa neema aliyokupa yote Mwenyezi Mungu kukuchagua wewe katika sairi khalqillah, katika viumbe vyote, kwa wewe ndio mwongozi wa umma huu mpaka siku ya Kiyama. Halafu wewe mwandazimu, neema yote aliyokupa, neema chungu zima akakupa ya Muhammad, halafu utakuwa mwandazimu? Yani utetezi mkubwa. Kwa hivyo ukisema ma anta majnun bi ni'mati rabbika, ukitanguliza majnun, sio wewe mwandazimu kwa neema Mola wako, unaweza kuwa mwandazimu kwa neema mwingine au mwandazimu kwa sababu nyingine, lakini sio kwa neema Mola wako. Mola wako la hajakupa wazimu. Ikiwa atakupa wengine waovu wakakufanyia wewe mwandazimu, basi waache wao. Haiwezi kuwa hivyo. Rasul alipewa jukumu hili kubwa la kulingania watu, halafu awe mtu yote anaweza kuathir katika akhlaq zake au tabia zake au bashariyat Rasul sallallahu alaihi wasallam, ubinadamu wake, abadan. Kwa hivyo hii kutetea ma anta bi ni'mati rabbika, kwa neema Mwenyezi Mungu, ma anta majnun, na kwa hivyo huwezi kuwa kabisa mwandazimu, kama unavyosema naabuduka, na kuabudu wewe, lakini mbona naabudu sanamu? Ndio wewe na kuabudu, lakini naabuduka naabudu ghairak. Lakini ukisema iyyaka naabud, ndio mfano wake ma bi ni'mati rabbika, kutanguliza hapa kwa ajili ya nini? Ya kuzuia kwamba kisiwe kwingine njia yote nyingine ila njia hii tu. Kwa hivyo unaposema iyyaka na'bud wa nasta'inu bi wa iyyaka nasta'in, nasta'inu bika na nasta'inu bighairika, naweza kuwa nategemea msaada kwa mwingine na wewe pia, lakini wa iyyaka nasta'in ni kwa wewe tu, hakuna mwingine. Kwa hiyo ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Na hapa baada ya kusema aya hii Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wa innaka la ajran ghaira mamnun. Na maana na inna ni kutilia nguvu na kusisitiza ni kwamba ni kwa hakika laka utapata wewe la ajran, na msisitizo wa pili kwa lam la inna na la atawkid ala tawkid, kutilia nguvu juu kutia nguvu, kutilia nguvu maneno inna. Ingereza kuwa walaka ajran ghaira mamnun, walaka ajran ghaira mamnun, wewe una ajira malipo yasiyokatika. Lakini wa inna, na kwa hakika laka ajran ghaira mamnun, pia ingelikuwa mshati msisitizo katika mwanzo wa inna laka ajran ghaira mamnun, la bado msisitizo mmoja tu wa inna na alafu la lam fatha la la hii pamoja inna na la, harufu mbili za msisitizo kwamba ajiri yako itaendelea itaendelea, Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa mpaka uridhike, itaendelea. Na kwamba wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, kila kinachokuja baadaye bora zaidi, inakuwa ajiri yako inaendelea, ghair munqati, haikatiki kabisa. Na maana mamnun, mamnun bimaana maqtu', na Surat Hud imetumika majdhudh, maana moja majdhudh na mamnun bimaana maqtu', haikatiki kabisa, neema yake inaendelea inaendelea moja kwa moja. Hata kule ilipotaja ashabu yamin ma ashabu yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'i maskub wa fakihatin kathira, matunda mengi utapata kutoka peponi, la maqtu'atin wala mamnu'a, halizuiliki wala kwamba season yake imekwisha mpaka season ya pili, wala hakuna moja inokatazwa wala unavyotaka. Maqtu'a, mamnu'a, mamnun, inaonyesha kwamba nini, kitu cha kuendelea moja kwa moja, hakuna kusita kabisa. Kuna tafsiri nyingine wakasema wa inna laka la ajran ghaira mamnun, ghaira mamnun alayka fihi, yani bidun minna, Allahu yamunnu alaina, yani Mwenyezi Mungu anatuonesha fadhila zake, lakini alman wal adha, kumsumbulia mtu kwa kitu ulichompa, kwamba wewe unachopewa sio chochote ambayo lazima usumbuliwe kwa hilo neno. Maana nyingine mamnun alayka bihi fihi, yani katika ile jambo ulilopewa, fa anta tastahiquhu, unastahiki, kwa hiyo ghair mamnun lak, ni maana kwamba nini, hupewi kwamba usumbuliwe, bali kusumbuliwa, bali ni wewe ajili yako, kwa sababu unastahiki kwa kazi kubwa unaoifanya. Hii taarifu min Allah, hii kuhakikisha na kukiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa maana kwamba ghair munqati, yenye kuendelea moja kwa moja, wala ghair mamnun fi, yani kwamba nini, sio kwamba umepewa kwa kusaidiwa tu, kwa kupendelewa, la, lianna mustahiqun lak. Hii maana pia nyingine, na maana zote mbili zimefasiriwa na zote mbili zina maana na uzito wake, Na hii yote kwa sababu ghair mamnun ala sabrika ala kalamihim, maneno mengi wamesema kwamba majnun, kwamba nini, na wewe unaendelea na umesita, fasbir wala tuti'hum, usiwatii, subiri. Haya yote haya yanastahiki ajira kubwa, na ndivyo ikawa aya hii, wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hii aya zito sana sana. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka, na hakika wewe, inna na la, kama aya iliyopita na aya hii, ataukid ala taukid, kutiliwa mkazo, najua kutiliwa mkazo, inna na lam fatha la, inna la, wa inna laka la ala khuluqin. Ikiwa kuambiwa tu bila inna, ingelikuja nini? Anta ala khuluq, anta ala khuluq. Na hii khuluq ni tabia zote, na ukiambiwa ala khuluq, ala manake juu, fauqia. Hizi khuluq zote hizi, basi wewe ala juu ya hizi khuluq, umepita hata hizo khuluq zenyewe. Ulwi kitu juu, kwa manini? Kuonesha maana kitu juu yake, lakini Madhalim hawa wameandikwa fi, wanazama ndani katika dhulm, katika kidhib, fi. Lakini katika khuluq ya Mtume sasa imetumika ala khuluq, yani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu sifa akhlaq zake ambayo tutasimama kidogo katika maudhui hii kwamba Bibi Aisha alipoulizwa nini ma khulqu Rasulillah, akasema khuluquhu alquran, tabia zake ni Qurani. Kwa hiyo unachosoma Qurani basi utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kutekeleza jambo lile. Kinachosema Qurani basi Mtume sallallahu alaihi wasallam khuluq, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ukikusanya zote hizi utaona kwamba khuluq adhim imekusanya khuluq zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kila unaojua katika tabia njema basi tumejifunza kwa Mtume, na anatekeleza tatbiq application ya kila jambo lenye kupeleka kwenye tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam jua kwamba anakingwa, analindwa, anaelekezwa, anatiwa imani, anatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu, anapewa maneno ya kumliwaza, anampa kila kitu. Lakini jua yote haya na Mwenyezi Mungu anasema innaka la ala khuluqin adhim. Ndio siku zote nasema mimi, pawepo na kitabu mtu atunge kwa wanaonisikia huko, akusanye zile aya zote ambazo zinatuweka sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu kile kitabu tizama, soma tokea mwanzo mpaka mwisho. Hapo ndio utapomjua Mtume hasa namna gani. Salu ala nabii, Allahumma salli wa sallam alayhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, nimependa kauli ya nani huyu Sheikh Kishki zamani katika kesi zake na kumsifu mtume wake, akasema mathali wa mathali Rasul sallallahu alaihi wasallam, mfano wangu na mfano wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Kishki rahmatullah alayhi, anasema mfano wangu mfano na mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfano mtu aliyepotea katika sahara, katika jangwa, anahangaika na tangatanga ajue ndio wapi, na ghafla mwezi ukachomoza. Alipoona mwezi akapata kujua njia yake, akamshukuru mwezi, amwambie nini? Aqulu laka rafa'aka Allah wa qad rafa'ak, nikwambie Mwenyezi Mungu akuinue juu na hali uko juu. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikrak, nikwambie nini? Jammalaka Allah, nawaraka Allah, Mwenyezi Mungu akutie uzuri akunawirishe. Waqad qala Allah fika inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Madha aqulu lak? Waqad zakka Allah, waqad zakka Allah aqlak, Mwenyezi Mungu amekupambia akili yako. Akasema ma kadhaba alfuadu ma raa wa zakka basarak haithu qal ma zagha albasar wa ma tagha, halijapotea wala hajakiuka mipaka. Alafu zakka Allahu lisanahu qala nini? Wama yantiqu anil hawa, hasemi juu kwa matamanio yake, lakini kwa yale yanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Alikwambie zaka Allahu sadrak, nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu akutakase kifua chako, na ilhali kasema alam nashrah laka sadrak. Akamtukuza pia maalimu wake, wakasema allamahu shadidul quwa. Akasema kwa jumla bikamili wa innaka la ala khuluqin adhim. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokupamba kwa sifa zote nyingine. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo kwa sifa zake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa umma. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ana fahari yote, anastahiki kusifiwa. Na katika jumla za sifa zilizokuwa katika Qur'ani, unaweza kusema hii ndio imekaa top, kwa sababu Kana akmala nasi khalqan wa khuluqan, Mtume sasa alikuwa amekamilika katika watu wote kwa maumbile yake yalivyo na kwa akhlaq zake. Kesho inshallah tutaendelea katika darasa yetu kutaja baadhi ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maanake huwezi kuziandika zote wala uzikulu wala uzijui, lakini kwa kadri tutakavyoweza kutaja ili tumjue mtume wetu zaidi. Sallu ala nabii. Allahumma salli sallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.